Bwana Yesu asifiwe. Swali langu linatoka kwenye pointi namba 4 ambayo ulituambia train your appetite. Sasa swali langu linasema kuna njia yoyote ambayo unaweza ukamsaidia kijana kuifundisha kiu au njaa yake, kwa sababu kijana anaweza akawa na maono lakini njaa inasababisha vijana wengi kutofikia maono yao. Sasa nitaka kusaidika kwamba kuna namna yoyote ambayo unaweza kumsaidia kijana kuifundisha kiu yake ama njaa yake. Asante.
Asante sana. Mimi nimeshakutana na vijana kadha wa kadha na kuonana na watu mbalimbali. Ndio anakuambia nina maono na ndoto hizi kubwa na jambo fulani nataka kulifanya, nataka nifanye kadhaa na kadhaa. Ameandika katika kitabu chake, wakati mwingine mambo ambayo anataka kuyatimiliza, lakini mambo hayo yote aliyoyaandika yanageuka kuwa ndoto za alinacha. Kitu kikubwa ambacho ni muujiza wa kila kitu ni nidhamu. Yaani kama wewe una ndoto, una maono, kama kweli yale maono na ndoto umeziamini, lazima utakuwa na nidhamu. Piga ua baragaza. Kwa hiyo mtu ambaye ana ndoto, ana maono, lakini bado anashindwa kukosa nidhamu, huyo mtu ni kama haamini kile alichokiona. Kwa sababu ni nidhamu ndio itakufanya kwamba useme pamoja na kwamba nina hisia hizi, unaziweka kando. Kitu gani kinakusaidia? Self discipline. Wanasema self discipline is the magic, au unaweza kusema kwamba it's the miracle that makes all things possible. Self discipline. Mtu mmoja akasema kwamba ukijishinda utashinda, jimudu umudu. Kwa hiyo ukikosa nidhamu itokayo ndani, you cannot achieve it. Kwa hiyo kijana yoyote ambaye ana ndoto, ana maono, jambo la kwanza la kuzingatia ni nidhamu. Kutrain your appetite, it means you discipline yourself more. Kuna jambo ambalo ulikuwa unalifanya, kama ulikuwa ni kulitimiliza, unasema hautofanya, and then unajiangalia kama unaweza kufuata yale ambayo umejiwekea. Unaweza ukaamka asubuhi ukisema unaamka, unajipima katika hilo. Hivi mimi nikisema kesho naamka saa 10, unaweza kuamka saa 10? Ukisema nitasoma leo kurasa 2, unaweza kuzisoma? Ukisema sitaongozana na watu kama hawa, unaweza kutokuongozana nao? Angalia maisha ya Bwana Yesu, unaona nidhamu. Kuamka asubuhi alfajiri na mapema, anakwenda mlimani, anajiimarisha kutokea ndani. Akina Yohana Mbatizaji, unaona nidhamu, anaenda jangwani, anakaa miaka 30. Kina Musa the same. Kwa discipline ndio inayoweza kutrain your appetite. Daniel anasali mara 3 kwa siku ili ashinde vishawishi katika kasri la Nebukadreza, na anasali amefungua madirisha na milango. Nidhamu yao ndio iliwasaidia kusema sisi usitupe chakula kinachotoka katika meza ya mfalme Nebukadreza. Kwa hiyo lazima uwe na hiyo discipline. Without discipline you cannot achieve even the most simplest thing. You cannot achieve them. Kwa hiyo the thing that make all the difference is self-discipline. Angalia watu wana michezo kwa mfano. Ukiangalia wana michezo, kitu kikubwa unachokiona katika maisha yao ni nidhamu ya muda na namna wanavyofanya mazoezi. Kwa mfano, nilisoma makala moja, alikuwa anaeleza mchezaji mmoja anaitwa Rodriguez, wale wanaofuatilia football. Rodriguez anasema siku moja, anasema nikataka nimfurahishe kocha wangu. Nikajiambia kwamba mimi nitakwenda mazoezini saa 2 kabla ya mazoezi ya kawaida kuanza, ili amfurahishe kocha wake. Lakini anashangaa, anafika uwanjani, anamkuta Cristiano Ronaldo tayari anafanya mazoezi. Na anaulizia, anaambiwa Cristiano Ronaldo alikusha kufika saa 2 kabla yake. Maana kwamba Cristiano alikuwa na masaa 4 ya kufanya mazoezi binafsi Kabla ya yale mazoezi mengine ya wachezaji wote. Hiyo ndio ninasema self discipline. Ukiangalia mtu kama Pele anasema, "While others were going to the beach, while others were going to clubs, I was there on the pitch kicking the ball." Anasema wakati wengine wanaenda kula bata, wanaenda kula furaha na nini katika bichi kadha wa kadha za Brazil, anasema mimi nilikuwa uwanjani napiga ule mpira, napiga ule mpira, kicking the ball. So swali ambalo nauliza, are you kicking the ball while others are sleeping, while others are enjoying themselves? Are you doing that thing you believe was given to you? Kwa hiyo self discipline ndio itakuwezesha. Watu kama wakina, tukiangalia wakina Bruce Lee, mazoezi yake, hakuna binadamu ambaye alikuwa anafanya mazoezi ya namna hiyo, mazoezi makali sana ya kinidhamu. Huwezi ukatimiza mambo makubwa pasina kuwa na nidhamu. Nidhamu ya kula, nidhamu ya kunywa, nidhamu ya muda. Lazima uwe na nidhamu kama umedhamiria kutimiliza mambo makubwa katika maisha.